Mheshimiwa Jitson atafuatiwa na Mheshimiwa Dr. Philip Mpango.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa fursa kuchangia jioni hii. Awali ya yote naomba nichukue fursa hii kuishukuru sana serikali na kuipongeza kwa kuleta mabadiliko haya ya sheria mbalimbali, na kwa kweli kwa kuleta hizi sheria kutakuwa na mabadiliko makubwa katika hizi sheria 9 walizoleta, sekta hizo zitapata unafuu sana. Mimi naomba nijikite katika maeneo mawili. Kwanza kabisa nipongeze kamati ya sheria ndogo ikishirikiana na serikali kwa uchambuzi wa ndani, kwa sababu wameweza kutuletea na wakatafsiri. Ndio maana hakuna mbunge hata mmoja aliyosimama hapa anahoji. Kila mmoja anaunga mkono kwa ajili ya kazi nzuri na kubwa ambayo mmefanya. Nipongeze serikali kwa kuleta mabadiliko ya sheria ya sura 148 ya ongezeko la thamani katika kodi ya ongezeko la thamani VAT. Nipongeze serikali kwa sababu ile misaada ambayo ilikuwa tupate au zile benki au taasisi ambazo zilikuwa zitukopesha kwa riba nafuu, sasa zitaweza kutukopesha na miradi mingi itaendelea kutekelezwa. Ombi langu kwenye hii wakati imewekwa kwamba kwa miradi ambayo inatekelezwa na serikali, naomba kwenye hiyo tafsiri msije mkasahau serikali za mitaa, kwa sababu yote serikali na serikali za mitaa kwenye sheria isipokaa vizuri, misaada ambayo itaelekezwa serikali za mitaa tunaweza kuja kukwama. Kwa hiyo naomba mjitahidi katika tafsiri wakati inapowekwa, basi swala hilo la tafsiri ya serikali ya mitaa muiweke ili iweze kutusaidia katika misaada mbalimbali ambayo inakuja katika ngazi hiyo halmashauri. Lakini pia nipongeze kwa kuondoa kodi katika malighafi kwa kupitia hii sheria katika kiwanda kile ambayo kitazalisha neti za muda mrefu zile ya A to Z Arusha, itaweza kuwasaidia ili waweze kushindana katika soko la kimataifa ambapo soko kubwa ndio liko huko. Lakini ombi langu kwamba pamoja na hii sheria mtaweza kuondolea kodi ya ongezeko la thamani ya VAT kwenye hiyo bidhaa ambayo wanaingiza kwa kutumia ya kutengenezea hiyo neti, bado hawataweza kuwa kwenye ushindani sawa na wengine, kwa sababu tatizo halipo Wizara ya Fedha, tatizo halipo kwenye hizi kodi zetu ambazo zinasimamiwa na TRA, tatizo lipo katika hizi regulatory authorities. Kwa hiyo ninaomba mjitahidi kuleta ile sheria ya marekebisho ya Blueprint Regulatory Reform. Hizo ndio zitasaidia kuondoa na kupunguza gharama ya uzalishaji, kwa sababu hapa mlipoondoa itaondoka sehemu kadogo sana. Kwa hiyo bado kwenye ushindani wa bei bado hamtaona mafanikio makubwa, lakini mkija na ile reforms za regulatory authority zile tukizifanyia kazi ile blueprint, nina uhakika gharama ya uzalishaji itapungua na sio kiwanda hiki kimoja tu, kuna viwanda vingi vitaweza kushindana katika soko ya ndani, lakini pia katika masoko ya nje, kwa sababu tozo ambazo zinatozwa na hizi taasisi zetu za udhibiti regulatory authorities ni nyingi sana na ni kubwa. Kwa hiyo tatizo kubwa halipo Wizara ya Fedha kwa kupitia zile kodi zake ambazo tunapitizaga za TRA, lakini bali sehemu kubwa ya uzalishaji, gharama kubwa iko huku kwenye hizi regulatory authorities. Kwa hiyo tunaomba mwezi wa 11 kama inawezekana muilete mapema ili tuifanyie marekebisho inayostahili ile ya kisheria, ili gharama za uzalishaji ipungue na watu waweze kuzalisha kwa unafuu. Lakini pia nishukuru serikali kwa kuleta katika sura 41 kifungu 33 hii michezo ya kubahatisha. Mimi nashukuru kwa sababu tatizo hili pamoja kuwa ni faida kwetu kubwa, inaingiza mapato makubwa, lakini tayari imeanza kuwa na athari kubwa katika jamii, kwa sababu watoto wengi, vijana wengi wameingia huko na tayari huko, kwa mfano Babati imeweza kutokea tatizo wiki iliyopita tu mpaka imefika mahali mtoto wa miaka 12 amevunjwa mikono na amepelekwa hospitali. Sasa hiyo yote ni kwa sababu hizi mashine zimejazwa kila mpaka vijijini, mashine zimejaa. Watu sasa hivi wanaona ni bora kuliko kwenda kulima kufanya kazi, ajaribu bahati yake. Mmoja kwenye kijiji akiweza kufanyikiwa kupata shilingi 200,000, basi wote wanaona kila mmoja ataweza kufanyikiwa, lakini kwa upande mwingine inatuumiza. Lakini pia nishukuru kwamba kwa sura 16 ibara 66 sura 16 katika matumizi ya kutuma picha mbalimbali, picha ambazo ni za kutisha. Nashukuru kwamba hii sheria sasa imeletwa na imepitishwa. Ombi moja kubwa kwamba tuendelee kutoa elimu kwa wingi, yaani muhimu sana elimu iendelee kutolewa ili watu waweze kuelewa. Hata tukiangalia katika mitandao mbalimbali, kwa mfano hata TV za nje hawaoneshi picha hizi mbaya na za kutisha, na wakitaka kuonesha wanatoa tahadhari kwamba Kinachofuata kitakuwa kama uweze kuangalia usiangalie, kina content ambayo sio nzuri. Kwa hiyo niwashukuru kwamba jambo hili litaweza kuweka privacy, pia itaongeza haki za watu badala ya picha mbalimbali wakiwa katika msiba au wakiwa katika maeneo ambapo hawataki picha zao zipigwe na zitumwe katika mitandao na kutumika vibaya, itasaidia. Lakini pia nishukuru kwamba swala zima ile kwamba bodi ambazo zitakuwa zimeisha muda wake bado sasa patakuwa na fursa kwa muda wa mwaka, ndani ya mwaka mmoja bodi zitakuwa zimeundwa ili kurahisisha na kuhakikisha kwamba shughuli zote za taasisi hiyo ziweze kuendelea kama kawaida. Lakini lingine, kama walivyosema wabunge wenzangu wengi, swala la kuweka interest kwenye adhabu. Mimi ningeomba serikali ifikirie swala hili la interest wakati inapotunga ile kanuni yake, basi iwe fair na iangalie kwa undani, kwa sababu inawezekana kwamba mtu hakukusudia kufanya kosa hilo, amejikuta kosa limefanyika, anatakiwa kulipa adhabu, na ile adhabu kwa wafanyabiashara wengine inaweza kuchukua muda kulipa. Kwa hiyo bado hujamuondolea adhabu, itakuwa adhabu inaongezeka. Lakini tukiangalia upande wa pili kwamba je, kama ingekuwa ni kosa hilo hilo imetendwa na kwa upande wa pili, upande wa serikali wao walitakiwa kulipa, je, ingekuwa na wao wanalipa na interest? Sasa ingekuwa tunaiangalia kwa sura zote mbili, kwamba ingekuwa tunaangalia kwa upande mmoja tu, kama ni criminal offense huko nakubaliana, lakini kama ni hizi offenses za kawaida katika biashara za kawaida, basi serikali iendelee kuwa na ule msamaha na iendelee kuangalia watu wasije wakaitumia sura hii kwa ajili ya kutoza watu ili adhabu iwe kubwa. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi kwa sehemu kubwa, jambo kubwa ambayo nimefurahia ni swala la VAT, na nipongeze serikali muendelee kutuletea hiyo regulatory reforms ili tuweze kuifanyia kazi mwezi wa 11 ili uchumi wetu uendelee kukua na tuingie katika uchumi wa viwanda. Asante sana, naunga mkono hoja 100%.